Leo watu wengi wamenipigia simu, wengi wao wanauliza kwa nini mimi nasema mimi niko allergic na machungwa. Sababu ile ambayo mimi niko allergic na machungwa, mumeona wenyewe, kumbe wenye wako allergic na machungwa sio mimi peke yake. Kenye ilifanyika Gusii Stadium, si watu wote waliondoka uwanjani. Haya, sababu ile ambayo ninasema mimi niko allergic na machungwa, nahitaji president mwenye atakuwa kama Okiya Omtatah, mtu mwenye anajua sheria. Na hii sheria yake hatutaki afuatilie tu maovu na maneno ambayo ilifanywa kwa hii serikali hii. Tunataka aanze kufuatilia maovu ambayo Wakenya wamefanyiwa kwa serikali ya Kenyatta, ukuje maovu watu walifanyiwa serikali ya Moi, na maovu ambayo watu walifanyiwa kwa serikali ya Kibaki. Hata tuiache tu huko kwanza tosha. Tunaweza tukakumbuka kama kwa serikali ya Kibaki kulikuwa kuna watu wale ambayo wanaitwa paka wakina Arturo Magariana, Arturo Sagariana, walikuja Kenya kufanya nini? Kulikuweko na maovu, kuna Wakenya waliumia, na kuna sababu hata hao watu waliletwa. Kuna maovu ilifanyika serikali ya Moi, inatakana mtu mwenye atakuja kufuatilia moja kwa moja, kama kufuatilia ufisadi, watu wale ambayo wamepora Kenya kuanzia wakati huo, inatakana ifuatiliwe, na ikifuatiliwa sisi wa Kenya tutakuwa matajiri sana, tutakuwa matajiri na maisha yetu itakuwa bora. Hata wacha wale watu wanasema wanatorokea Uarabuni, mtarudi tu hapa hapa Kenya itakuwa Ulaya hii. Pesa ile ambayo watu wamepora wamepeleka maulaya kuficha, ikiregeshwa yote Kenya, na tupate kiongozi mwenye anaweza kuangalia maslahi ya Wakenya. Mungu moja, Kenya itakuwa mahali pazuri sana pa kuishi. Na tunataka kiongozi ambayo sisi ndio tunachagua, sio kibaraka ambayo wazungu ndio wanatuchagulia. Ndio sababu tunataka mtu kama Okiya Omtatah. Na wengi wanasema Okiya Omtatah hana pesa. Sisi tunaweza kuchanga pesa kama Wakenya. Nashukuru ma-GNC wote wako nyuma yake, na watu wale ambayo wanataka inji iongozwe kisheria, tumpeni Okiya Omtatah akuwe rais ifikapo 2027. Mambo ya machungwa kutupiga shere huko na huko, hiyo ni yake. Mimi nikisikia machungwa nasikia mwili yangu inasisimuka kwa sababu ya allergic. Sitaki mambo ya machungwa. Tunataka mtu fresh kama Okiya Omtatah. Na Okiya Omtatah, mahali popote wewe uko, ujue ifikapo 2027 tutakupa wewe kura yetu uongoze nchi yetu. Leo ni hayo tu, kwa sababu Okiya Omtatah sijawahi kusikia corruption mwenye penye ameiba, sijawahi kusikia shamba yenye ameporwa, sijawahi kusikia mambo yote hiyo ya wizi kutoka kwake. Na sitaki hawa viongozi wenye wameporapora tu hapa tunawajua, tena ati tusahau hiyo tumpe yeye akuwe rais aendelee kupora. Tunataka mtu fresh kama Okiya Omtatah.